Tunataka kuambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa heshima kubwa, retired president, please, you are at your time. William Ruto alikusaidia kwa mwaka 10 bila break. William Ruto ameunganisha Wakenya wote. Usiwahi kufungia watu ya milima nje ya serikali.
Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, wapenzi watazamaji. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Ninaomba tuweze kusahihisha register. Je, unanipata kutoka wapi? Kama ni nchini Kenya, ninaomba uweze kuniambia kaunti au mtaa uliko. Kama ni nje ya taifa letu la Kenya, tafadhali ninaomba tuweze kupashana taifa ambalo tupo. Karibu tusonge mbele. Mkutano wa dakika 40 kati ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua, naye Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Fred Matiangi, Justin Muturi pamoja na James Orengo, gavana wa kaunti ya Siaya, umeweza kumshtua William Ruto, kitu ambacho kimeweza kufanya William Ruto kukosa amani, na Bwana Ruto ameamua kuwaachilia mbwa zake kuenda kumzomea Uhuru Kenyatta kwamba Uhuru Kenyatta abaki nyumbani, aache kujihusisha kwenye maswala na siasa, awaachie William Ruto nafasi awafanyie wananchi wa Kenya kazi. Huu mkutano ambao uliandaliwa kati ya Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua na viongozi wengine wa upinzani ulifanyika mnamo tarehe 1 katika kaunti ya Kirinyaga mwezi wa 4 baada ya mazishi ya aliyekuwa gavana wa kaunti, aliyekuwa seneta wa kaunti ya Kirinyaga Daniel Karaba. Sasa baada ya ule mkutano, Uhuru yeye mwenyewe ndiye aliweza kuitisha kikao na viongozi hawa wa upinzani cha dakika 40, na Uhuru aliweza kuwaambia maneno makali ambayo yamemnyima William Ruto usingizi. Nitakueleza ni kwa nini William Ruto amekosa amani baada ya ule mkutano wa Uhuru Kenyatta na viongozi wa upinzani. Sasa Uhuru alitumia ule mkutano kuweza kuwaonya viongozi hawa wa upinzani ambao nimekueleza walikuwa kwenye ule mkutano: Fred Matiangi, Kalonzo, Eugene, Justin Muturi, Martha Karua, Rigathi Gachagua. Akawaambia kwamba William Ruto ni mwanasiasa ambaye akiona ameshindwa anapenda sana kugawanyana mrengo wa upinzani. Kwa hivyo akawaonya kwamba wawe imara, wasijaribu kumruhusu William Ruto kuingilia mrengo wao wa upinzani na aweze kugawanyana. Sasa Uhuru, he emphasized that their shared objective is to remove Ruto from power, stressing that unity among them will be critical to achieve this goal. Aliwaeleza vizuri kwamba lengo lenu nyinyi viongozi wa upinzani, nyinyi wote ni kumtoa William Ruto madarakani. Kwa hivyo umoja wenu ndio utatimiza hili. Mkikubali wengine mnunuliwe, basi mtakuwa mumekosa ile ndoto ya kumuondoa William Ruto madarakani, kwa sababu Uhuru aliweza kunukuliwa akisema kwamba there have been talks between the two teams and we have not had public meetings as a matter of strategy, but the two teams will produce one formidable presidential candidate who will face Ruto. Unasikia hizi two camps ni upande wa kina Sifuna na upande wa kina Riggy G.
Uhuru yeye mwenyewe anaeleza kwamba pamekuwepo na mazungumzo kati ya hizi pande zote mbili, lakini lengo lao ni kuhakikisha kwamba unamtoa candidate mmoja ambaye atamenyana na William Ruto. Lakini Bwana Ruto yeye mwenyewe ameweza kujibu Uhuru Kenyatta na kina Riggy G kwamba hawawezi wakamtishia. Vile vile William Ruto ameweza kutuma mbwa zake kumzomea Uhuru Kenyatta na kumwambia kwamba Uhuru Kenyatta abaki nyumbani, aache kuvuruga William Ruto, aache William Ruto afanye kazi na aache William Ruto aombe kura kwa wananchi.
Tunataka kuambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa heshima kubwa, retired president, please, you are at your time. William Ruto alikusaidia kwa mwaka 10 bila break. William Ruto ameunganisha Wakenya wote. Usiwahi kufungia watu ya milima nje ya serikali. Watu ya milima muendelee kupigia William Ruto kura na mujue tulimalisha uhuru kwa amani na kwa upendo, na hakuna mtu anafuata nyuma. Asifuate William Ruto, wacha William Ruto afanye kazi yake vile Wakenya na vile ameunganisha Wakenya wote.
Na mimi nataka niwahakikishie, mnanisikia vizuri? Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba mimi nitarudi hapa kwa sababu niko na kazi kubwa ya kumaliza, ya kukamilisha hapa. Niko na kazi mingi bado, niko na kazi ya barabara, niko na kazi hiyo ingine, niko na kazi hiyo ingine, na mimi niko tayari kwa mtihani. Kila mtu apimwe na kazi yake. Mtu ya kutukanana awekwe kwa kilo yake ya matusi. Mtu ya sarakasi na vitimbi awekewe ratili yake ya vitimbi. Mtu ya kazi kama mimi, munitafutie kilo yangu, mimi nitaweka kilo yangu hapo ya kazi. Neguo kana tiguo? Tutafanya namna hiyo. Ama mnasemaje? Kwani mnafikiri ati kuna mtu atanitisha? Ati akuja atengeneze propaganda hapa, azunguke zunguke, ati William Ruto, William Ruto. Mimi niko na uhusiano na watu wa Nyeri na haikuanza jana. Mimi nimekuwa hapa bwana. Kwanza hakuna kiongozi wa Kenya hii ambaye ametembea hii Nyeri kuliko mimi. Wale wote ambao wanajifanya ati wanataka kushindana na mimi, hakuna hata mmoja. Hawajui kanisa iko wapi, hawajui barabara iko wapi, hawajui kazi ya wananchi iko wapi. They don't know. Watu ya kuongea barabarani, oh, rorojo, propaganda, must go, sijui, Kasongo, sijui. Hiyo nitapatana na hawa hapa mbele. Ama namna gani? Kila mtu atakuja hapa aseme mambo yake. Ama namna gani watu wa Nyeri? Yaani unafikiri kuna watu wanaweza kufikiria kwamba watanipigia kelele kelele kidogo ati niwachane na watu ambao wamenifanya nikakuwa rais, niwachane na hawa? Kwani mnafikiri mimi ni wazimu?
Nina imani kwamba umeweza kusikiliza. Ninakuomba uweze kulike video, ubonyeze kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo. Karibu tusonge mbele. Mimi siwezi nikazungumza maneno mengi, nataka nizungumze maneno mawili matatu tumalizie. Ni kwa nini William Ruto ameweza kuingiwa na uoga? Kumbuka kwamba kuna kauli ya Uhuru Kenyatta sijakuwekea hapa, ambaye alizungumza kwenye mazishi ya huyu aliyekuwa seneta wa kaunti ya Kirinyaga Bwana Karaba. Alizungumza kwa lugha ya nyumbani akiwaeleza wananchi kwamba hata yeye amesikiliza ground. Akawaeleza wanamlima Kenya wasije wakarudia yale makosa ambayo waliyafanya mwaka 2022. 2027 wakuje pamoja wazungumze kwa sauti moja. Kitu hicho kimeweza kumuuma William Ruto. Kwa nini? Number one, William Ruto anaona kwamba Uhuru Kenyatta kuungana na Rigathi Gachagua watakuwa wameweza kumfungia nje kutoka eneo la Mlima Kenya ambalo liliweza kumpea kura nyingi uchaguzi uliopita. Kumbuka kwamba Uhuru Kenyatta hajaamini kwamba William Ruto alimshinda, na yeye anataka kumuonyesha William Ruto cha mtema kuni. Namba 2, Rigathi Gachagua anataka kulipiza kisasi baada ya William Ruto kumuondoa madarakani. These two people, these prominent two people from Mount Kenya have united. Uhuru Kenyatta and Rigathi Gachagua. The well-known people from Mount Kenya have united. Uhuru Kenyatta and Rigathi Gachagua. William Ruto ameona kwamba hawa wawili jinsi ambavyo wameungana, na eneo la Mlima Kenya ndilo liliweza kumpea karibu kura milioni 3 kwa zile kura ambazo aliweza kupata milioni 7.1. Bwana Ruto ameona kwamba ataenda nyumbani, na ndio maana umeona William Ruto anasema kwamba hawezi akatishiwa na wanaume wawili au hawezi akatishiwa na watu ambao wanafikiri kwamba wanaweza wakaharibu uhusiano ambao aliweza kuunda na watu wa mlima. Je, kipindi ambapo William Ruto alikuwa anamuondoa Rigathi Gachagua madarakani, alifikiria kwamba itafika kipindi ambapo atalia kama sasa hivi? Alifikiria kweli? So hiyo ndio sababu kubwa ambayo imefanya William Ruto ameogopa. Kwa nini? Ameogopa kwamba Uhuru Kenyatta anajulikana na wananchi wa mlima wanajutia kwa kutomsikiliza 2022. Na sasa hivi wale ambao waliweza kujutia kwa kutomsikiliza Uhuru Kenyatta wamesema kwamba wataenda kumsikiliza Uhuru Kenyatta sasa. Na hata William Ruto anajua kwamba watu wa mlima huenda wakamfuata Riggy G na Uhuru Kenyatta. Tayari Uhuru Kenyatta ameweza kuwaambia kwamba wasije wakarudia yale ya 2022. Hicho ndicho kitu ambacho kinamuogofya William Ruto. And that is the reason as to why ameweza kuwatuma umbwa zake kama huyu ambao umeona akizungumza hapa ili kumzomea Uhuru Kenyatta, kumwambia kwamba wacha siasa. And I'm 100% sure hii weekend mahala ambapo watakuwa, the talk of the town itakuwa ni Uhuru Kenyatta. Watakuwa wanabweka Uhuru hii, Uhuru lile. Sasa wacha nikuulize, kama William Ruto ameweza kuwafanyia wananchi kazi, haja gani aweza kuogopa watu ambao wanajiandaa kuelekea kwa mashindano ya uchaguzi ujao? Uoga wake unaashiria kwamba hajaweza kufanya kazi na hana imani iwapo wananchi watamrejesha madarakani. Lakini Uhuru Kenyatta aliweza kuambia vizuri Riggy G kwamba wasije wakatengana, wakitengana watakuwa wamempea William Ruto nafasi ya kushinda uchaguzi. Sijui wazo lako ni lipi?